Karibu sana kwa ambaye pengine ndio kwanza kabisa unaungana nasi, unatazama Kigoda cha Sheria TV. Hapa tunaangazia masuala mazima ya sensa na sheria. Tuko na wakili Omar Kilwanda, mimi naitwa John Lawrence Ubakira. Na wakili, umetueleza mengi sana kuhusiana na makosa mbalimbali ambayo yanaweza kufanywa na hawa wakusanya taarifa. Pengine makosa mengine ni yapi? Na natamani kujua, je, hawa ambao watoa taarifa na wenyewe wanaweza kuingia kwenye masuala haya ya kisheria na makosa mbalimbali? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kimsingi kuna makosa mengine ambayo yanawahusu hao wakusanya taarifa hizi za sensa, wale wa maafisa wa sensa kwa lugha ambayo imezoeleka. Kosa mojawapo ambao kosa jingine ni kuweza kuuliza swali ambalo hatakiwi kuulizwa. Nadhani wana madodoso wamepewa, kwa maana maswali gani watakuwa kuuliza. Kuna baadhi ya maswali hutakiwi kwenda kumuuliza huyo ambao unaenda kukusanya taarifa. Sasa umeenda kumuuliza swali ambalo halitakiwi kuulizwa, hilo pia ni kosa. Mfano, unaenda kumuuliza mtu swali ambalo linaenda kutweza utu wake. Uweze kumuuliza mtu mfano, nasikia bana ulikamatwa ugoni. Kwa mfano swali kama hilo. Kimsingi hilo halina mahusiano yote na sensa na sio katika miongoni mwa maswali ambayo yanatakiwa kuulizwa. Lakini pia kosa jingine ambalo hawa wakusanya taarifa wanaweza kufanya ni kosa la kuomba chochote kitu. Naposema chochote kitu, anaweza akasema mimi ili wewe niweze kukusanya taarifa zako nipe 200,000 au nataka uweze kunipa kiasi fulani cha kitu fulani. Hatakiwi kuchukua chochote, yeye anatakiwa aende akaulize maswali kwa mujibu wa takwimu kuisaidia nchi kuweza kupiga hatua na kupanga mipango yake ya kimaendeleo. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni baadhi ya makosa ambayo yanawahusu hawa wakusanya taarifa.
Naam, wakili ametueleza ni yapi makosa ambayo yanaweza yakajitokeza kwa namna moja ama nyingine. Si kwamba tunamaanisha sensa inakwenda kufanyika, no, tunamaanisha sheria vile ambavyo imeweza kuelezea. Hayo ni makosa ambayo yameainishwa kwenye sheria kuhusiana na wale ambao wanakusanya taarifa hizo. Lakini vipi hasa kwa wale ambao wanatoa taarifa? Wakili, wakati mwingine unakuta kuna mtu anafikiwa sasa kwa ajili ya kutoa taarifa, lakini akifikiwa pale yeye anatoa taarifa za uongo ama si sahihi. Swala hili ndio wakati wake sahihi wa kuweza kulitazama. Pengine likoje hili sasa?
Sheria hii kifungu hiko cha 43 haijaacha wazi. Ukisoma kifungu kidogo cha 3 kimetaja makosa ya hawa watu ambao wanachukuliwa taarifa. Mimi napenda kuwaita makosa ya hawa raia, japo sheria imesema mtu yoyote anayefanya hivi. Kwa hiyo lakini hapo walikuwa wanalengwa wale ambao sisi ambao tuhusiki na zoezi la kuratibu masuala ya sensa, sisi ambao tunatakiwa tutoe taarifa za sensa. Sheria imetaja makosa mengi. Kosa mojawapo ni kosa kumzuia afisa wa sensa asifanye majukumu yake. Ni kosa kumzuia afisa wa sensa asifanye majukumu yake au asitekeleze majukumu yake.
Asifanye majukumu yake.
Kwa mfano, leo hii anakuja afisa sensa nyumbani, mke yuko tayari kuhesabiwa, mume hataki. Sasa mume anaamua kumfukuza mkusanya taarifa.
Taarifa hiyo
Ina maana pale anazuia huyu afisa wa sensa asifanye majukumu yake vizuri. Ni kosa kwa mujibu wa sheria kufanya hivyo. Kwa hiyo hilo moja hapo kosa, nimetoa mfano wa mke, lakini mtu mwingine yeyote, awe kaka, awe ndugu, awe mtoto, ni kosa kumzuia kwa namna yoyote afisa wa sensa asifanye majukumu yake kwa mujibu wa sheria.
ya kosa
Lakini kosa jingine ni kosa la kutoa taarifa za uongo. Kutoa taarifa za uongo kwa huyu ambaye anayekuuliza maswali, ambaye anataka takwimu kutoka kwako.
za uongo. Okay. Kwako.
Kwa mfano, unafahamu kabisa una watoto 6, anakuuliza unasema una mtoto mmoja au sina mtoto, au unasema na watoto 10.
Mmoja.
Hilo pia ni kosa, unatakiwa utoe taarifa iliyokuwa sahihi.
Sahihi.
Unaulizwa bana, unafanya shughuli gani ya kiuchumi? Unasema nikisema hapa labda TRA watanifuata mathalan, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo anasema bana, mimi nakaanga chips.
Mimi nakaanga chips
Kumbe labda unamiliki biashara ya bilioni fedha kiasi kadhaa, pesa nyingi tu ya mabilioni ya fedha, wewe usemi ukweli.
nyingi.
Kwa hiyo hizo taarifa za uongo ni kosa kutoa taarifa za uongo.
Okay.
Lakini pia ni kosa kujaza taarifa za uongo. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Okay. Kujaza. Kutoa na kujaza.
Kuna kutoa yale maswala na kuuliza, lakini kuna fomu ambazo zinatolewa wewe mwenyewe uweze kuzijaza. Sasa inawezekana afisa wa sensa akakuuliza maswali mengine ambayo humo kwenye fomu hayapo, lakini kwa mujibu wa madodoso aliyotakiwa atakuwa wewe akuulize.
Okay.
Kwa hiyo ni wewe ukapewa fomu ukajaza taarifa za uongo, ni kosa. Ile fomu unayopewa unatakiwa ujaze kwa usahihi na taarifa hizo ziwe za kweli. Basi hilo ndilo takwa la sheria.
Okay, nzuri.
Takwa la sheria limezungumza kwa namna hiyo. Karibu sana ewe ambaye pengine ndio kwanza kabisa unaungana nasi, lakini nikukaribishe kuweza kusubscribe TV yetu hapo, channel yetu hii kupitia kengele hapo chini utaweka hiyo kwa ajili ya alarm, lakini kuna neno limeandikwa subscribe, basi utakuwa na nafasi nzuri ya kukliki hapo, yani utabofya na hapo utakuwa umesubscribe. Itakuwa nzuri kwa taarifa mbalimbali kuweza kukufikia wewe ambaye unatazama video hii. Bado yako mengi ambayo nahitaji kuyafahamu kutoka kwa wakili hapa, na sasa hivi nikukumbushe tu wewe ambaye unatazama video hii kwamba tunao washirika wetu hapa, anaitwa Fountain Gate Academy. Hii inapatikana Tabata hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia wako pale Morogoro. Uko na nafasi nzuri zaidi wewe mtazamaji kuweza kufika moja kwa moja kujipatia fomu na kisha kijana wako ikiwa ni mwanafunzi kuweza kujiunga na masomo, na nafasi zipo, na uzuri ni kwamba ufaulu uko vizuri. Kwa hivyo wewe ambaye uko na kijana wako anaweza akafika pale na akapata elimu nzuri kabisa, na moja ya shule ambayo imekuwa ikifanya vizuri, akademi ambayo imekuwa ikiongoza vyema kabisa. Usisahau michezo pia iko pale vizuri sana, na masuala ya masomo ndio nyumbani kwake. Na nataka kufahamu hasa baada ya kujua baadhi ya makosa ambayo yameainishwa kwenye sheria kuhusiana na huyu raia ama mtu yoyote yule, wakili, sasa makosa mengine ni yapi? Pengine tuyamalize alafu tuende kwenye adhabu. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Kimsingi kuna makosa mengine ambayo yameelezewa kwa mujibu wa sheria hii. Mfano, kuna kosa hili la kukataa kuhesabiwa. Ni kosa raia kukataa kuhesabiwa.
Kuhesabiwa.
Kwa hiyo ambapo afisa wa sensa amekuja, hautakiwi kukataa kuhesabiwa, unatakiwa ushiriki zoezi la kuhesabiwa.
Kuhesabiwa.
Na kosa jingine ni kuharibu kinyume na sheria au kinyume cha taratibu, kuharibu zile takwimu au taarifa ambazo za ukusanyaji sensa.
Kuharibu.
Mfano, zile fomu zimejazwa vizuri, wewe unaenda unachukua begi la afisa wa sensa, unaamua kuharibu sasa zile kwa kuchoma moto au kuchana au kuharibu kifaa chochote kingine ambacho kinatumika katika zoezi hilo. Hiyo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia ni kosa kuweza kushawishi watu wengine wasishiriki zoezi la sensa. Inawezekana mtu ana mamlaka fulani ya kifedha au ya kiutawala, anaweza akasema hapa hesabiwi mtu, au ana nguvu tu mtaani akasema hapa hesabiwi mtu. Kwa hiyo hilo pia ni kosa kwa mujibu wa sheria.
Ni kosa sheria.
Au kufanya jambo jingine lolote ambalo haliruhusiwi kwa mujibu wa sheria hii, hilo pia ni kosa kisheria.
Okay. Hayo ni baadhi tu ya makosa ambayo yameainishwa kwenye sheria. Na wakili anatuambia vizuri kabisa. Nikukumbushe kwamba tuko na washirika wetu, tunao Fountain Gate hapa High School ambao hawa wanapatikana pale Dodoma. Uko na nafasi nzuri kufika pale kwa ajili ya Fountain Gate High School na maisha mengine yakaenda vizuri kabisa. Wako pale Mlimwa C Dodoma, karibu kabisa na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini Fountain Gate Academy hawa sasa wanapatikana hapa jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam Tabata pale, ukifika ukiulizia basi unapata nafasi nzuri. Lakini pia wanapatikana pale Morogoro na kuna mambo mazuri kutoka kwao, unaweza ukafika pale maisha yakaendelea.